Bwana, leo tumekuja kupiga interview na meneja Dingano, moja ya familia kabisa ya Konde Gang, au sio? Hii ni baada ya mwanamuziki Harmonize kutakiwa kuilipa CRDB Bank baada ya kushindwa kesi. Yaani Harmonize ameshindwa kesi na anatakiwa kuilipa CRDB Bank fidia ya shilingi milioni 10, gharama za kesi na deni la mkopo wa shilingi milioni 103 baada ya kushindwa kulipa kikamilifu mkopo wa shilingi milioni 300 tokea mwaka 2019. Sasa ili mambo yaende sawa, nikaona nije hapa ama nifike hapa kwa meneja Dingano tupige naye story hapa. E bwana meneja Dingano, hali gani?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Kwanza poleni sana kwa haya mambo ambayo yanaendelea.
Hatuna msiba sisi. Hiyo pole nini?
Haya mambo ambayo yanaendelea.
Mambo gani? Mambo gani?
Harmonize kutakiwa kulipa fidia baada ya kushindwa kesi, ailipe benki milioni 10.
Kabla sijaanza kuongea umenisomea hapo kwamba hiyo hela ilichukuliwa toka na 2019. Hii ni 2000 na ngapi?
2019. 2024.
Harmonize si mfanya biashara. Sasa mnashangaa nini kudaiwa? Ndio mnatakiwa kujua kwamba Harmonize ndio msanii pekee Afrika Mashariki na Kati ambaye anajua kuondoka na upepo. Umeelewa sijui? Harmonize anadaiwa na trend. Wewe mtu anadaiwa na trend.
Anafanyaje?
Harmonize anadaiwa ana trend. Najua waandishi mko kimbenje mbenje juu juu kama buku milionea. Sio mbaya, yeye ni mfanyabiashara. Swala la kudaiwa mfanyabiashara kwenye maisha ni swala la kawaida. Mimi hapa ninapokuambia hapa nadaiwa zaidi ya milioni 3. Hapa ninapokuambia hapa. Nadaiwa milioni 3, milioni 3 mwezi wa 10 nataka nizilipe zote.
Milioni 3.
Swala la kawaida milioni 3. Milioni 3 nadaiwa hapa nilipo. Mimi si mfanyabiashara, ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo sasa ukiniambia swala la Harmonize kudaiwa, unajua mimi nimeshangaa, nimeona kuna akaunti ya Baba Levo, yani nimeona ana trend sana Harmonize. Kuna nini? Nikicheki sijui milioni 100, sijui milioni nini. Sasa nikawa najiuliza, mbona huu mtonyo sisi tulichukua long time ago? Huu mtonyo tuliochukua long time ago toka na 2019. Unakumbuka kuna vipengele gani? Kama unaelewa?
Na mimi sifahamu.
Harmonize alichukua pesa CRDB, alichukua pesa Sayona, alichukua pesa bana kwenye makampuni kibao tu. Mwenyewe sijui, kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwa sababu Harmonize ni mfanyabiashara na mpaka amechukua hizo pesa maana yake na yeye alikuwa anafanya biashara na CRDB. Mwenyewe sijui, huwezi kwenda kuchukua pesa from nowhere tu. No, kulikuwa na vipengele, kulikuwa na mikataba kati ya Harmonize na CRDB. Sawa bana, huu mkwanja mimi nauhitaji kwa namna moja au nyingine, nataka nikale bata kidogo na kipindi kile sipo na Kajala 1, Kajala 2, tunakumbuka? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Sasa mimi ninavyoona waandishi wengi kudaiwa mfanyabiashara ni vitu vya kawaida. Alafu kwanza nimependa hiyo Harmonize anavyodaiwa. Ndio kidume kama hii, wewe kama una hii, kama kweli wewe umezaliwa mwanaume, kama umezaliwa mwanaume, sawa bana, mfana biashara, si ndio bana? Madeni ni vitu vya kawaida katika mwili wa binadamu au katika akili ya binadamu, kwa sababu wewe umeshakuwa mfanya biashara, mwisho wa siku tunarudisha vitu vya kawaida. Sasa kama pesa imechukua toka na 2019 mnakuja kuijaje leo? Sisi tuko sawa, sisi tuko vizuri. Kwa hiyo maana yake ndio mjue kwamba Harmonize ndio giant wa muziki Afrika Mashariki na Kati, na wazungu hilo swala walishalizungumza, umeelewa sijui? Sasa mtu anadaiwa na trend. Nani anadaiwa na trend? Yaani nani anadaiwa alafu ana trend? Nani yani? Hebu niambie wewe. Zaidi zaidi ingekuwa ugomvi. Lakini mambo ana trend, mnaendelea kumtengenezea content na mnaendelea kumsogeza wapi? Mbele. Na ndio msanii anatakiwa uwe kama hivi. Lazima kidogo uwe na chachuka chachuka. Umeelewa sijui? Haya, leo tu CRDB sijui wewe kwa akili yako CRDB au sio bana? Waweza kaenda mahakamani kwa sababu ya Harmonize.
Kwa nini anatakiwa kulipa fidia?
Yes. Hizi kwani CRDB yenyewe ndio iposti? Labda twende hapo, ni point ya msingi. Kwa sababu tusitake kuzungumzia shirika kubwa la serikali au sema na au la umma wa watu ambao limeshafanya kazi na wafanyabiashara wakubwa duniani, nyinyi leo mnakuja kuongelea vibaya. CRDB mmeshaona hata karatasi yake au kuna karatasi chochote kile wamepost kwamba Harmonize atakuwa afike mahakamani? Nijibu kwanza huyo mwandishi. Umeona wapi? Zaidi umeona kwenye page za udaku. Full stop. Umeona uhakika gani sasa? Kama Harmonize amepelekwa summons na CRDB atakuwa afike mahakamani. Wewe unajua sio na sheria. Au hawa hizi page za udaku ni wanasheria? Sawa. Kwa sababu kama ingekuwa wale wenyewe ndio wametoa leta kwenye mtandao ile akaunti yao CRDB sipo. Ukienda kwa Instagram ukiandika CRDB ipo, au sio bana? Haya, hii akaunti hapo. Umeshaona kuna Harmonize amepelekwa barua yote kwamba anadaiwa. Haya, iko wapi hapo? Harmonize anatakiwa Kisutu Jumatatu saa 8 mchana. Iko wapi? Ni mambo ya ajabu ajabu tu mnamzushia. Sema ndio hivyo, ndio maana nimekwambiaje? Kama CRDB wenyewe hawajapost, mwisho wa siku, si ndio bana? Lazima tuheshimu kazi za watu, lazima tuheshimu kazi ya Harmonize na CRDB Bank.
Kuna watu wamefurahia deni la Harmonize.
Kufurahia?
Wewe huoni huko? Watu wanacheka huko.
Mimi mwenyewe nafurahia.
Najua kabisa kidume changu au najua kabisa bosi wangu amekomaa akili, ndio mfanya biashara lazima udaiwe. Na ndio maana benki wanatuambia tukakope. Kwani benki zimekaa kwa sababu gani? Benki zimekaa kwa sababu sisi tukakope. Sawa bana. Kama una shamba lako kuna mwagilia mwagilia karanga huko, ukachukue pesa, ukaambia matrekta kwa mwagilia karanga. Pesa ikipatikana unalipa mdogo mdogo. Imeisha hiyo. Sawa bana. Kama unalima ufuta, mahindi, matrekta yapo. Hadi mama Kizimkazi yapo pesa serikalini ya mkopo. Maana sijui unalipa cash ndogo, unachukua trekta unaondoka nalo. Ni moja ya deni. Na uwezi binadamu yoyote kwenye maisha huwezi kuendelea kama unaiogopa benki. Imeisha hiyo babu. Kwa hiyo Harmonize, big up. Unapodaiwa milioni 100, wewe kweli kidume. Yaani kidume wewe leo una trend kwa sababu ya deni. Wengine huko kidaiwa na trend. Wazazi wanakaa ndani wanaumia na moyo wao. Umeelewa sijui? Lakini Harmonize si ndio bwana? Eti Harmonize anadaiwa milioni 100, sijui fidia milioni si milioni 10. Sasa Harmonize milioni 100 hii si chakula hii. Hii pesa si buku milioni tunapata mishahara si yote inaisha. Ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo kidume kudaiwa ni kitu cha kawaida. Na ukiwa mfanyabiashara top. Sasa Harmonize kama yule au sio bwana, anamiliki ile nyumba kiasi gani? Anamiliki mali za kiasi gani? Za kiasi gani? Ni mfanyabiashara mkubwa. Sawa bana? Ana magari makubwa yenye thamani. Sawa bana? Ile familia yake ile yote pale kuchanganya mpaka na sisi tupo zaidi ya 100. Sawa bana? Na sisi familia zetu zinaenda wapi? Chooni. Kama kawaida kwa sababu ya nani? Mnyamwezi. Sawa bana? Sasa kwa nini asidaiwe? Kama wewe adaiwe maana yake sasa tuwezi kula. Umeelewa? Hata wewe ukiwa baba ndani mwenye nyumba, kama unaenda kuchukua mke wako na kuuliza mtoto wetu unataka kumchukua, sawa. Unadaiwa? Ukisema unadaiwa mwanamke umemwacha. Wanajua mtoto wetu atalala na njaa. Umeelewa? Lakini ukisema mimi nadaiwa tena pesa nyingi, na kwamba mchukue hata free. Wanajua mtoto wetu hawezi kulala na njaa. Lakini ukisema mimi sina deni, wanajua kabisa huyu mtoto wetu atamlaza na njaa. Maana yake utashindwa kukopa. Lakini kama unadaiwa, mke unatoa hata watatu. Unajua kabisa hiki kidume kina uwezo wa kupata hapa, kikakopa hapa, kikalipa hapa, kikaenda kuchukua pale, kikapeleka hapa, kikarudisha hapa, maisha yakaendelea. Mimi mwenyewe hapa nadaiwa.
Kuna comment ya mwamba moja anasema kwamba yuko Mwanza.
Ndio.
Sawa.
Mwanza Nyegezi.
Anasema kwamba nimefurahi sana kwa kitu ambacho kimemkuta Harmonize. Diamond anapaswa mlipie kijana hili deni, maana kijana anapata aibu hapa.
Yaani Diamond amlipe nani deni?
Harmonize.
Pesa tulizochukua tuliwalipa wao. Kwani hawajui? Sio kitaka milioni 600. Tungeipata wapi si bila kwenda benki? Na benki tumewekewa kwa sababu tukakope mtonyo. Yeye ametaka 600 au sio bana? Ametaka 500, ikaona haitoshi. Akataka 100, akaona haitoshi. Haitegemea si pesa tukaangushe korosho. Lazima tuingie benki. Bana mimi ni msanii mkubwa Tanzania, Harmonize Jeshi aka Bakhresa. Nataka hela. Jina tu peke yake dhamana. Sasa unashangaa vipi huyu mtu kudaiwa? Nionyeshe CRDB wapo wameonyesha thamani ya Harmonize aende mahakamani iko wapi? Zaidi ya nyinyi ndo nyinyi waandishi na peji za udaku ndo mmepromo hii kitu na mtu anadaiwa kwa nini anatende? Nyamshangai. Ndio mjue kabisa Harmonize ni bonge ya dude jeusi, giant wa muziki Afrika Mashariki na Kati. Akidaiwa na trendi, sawa bana, akiwa na Porsche Kunya na trendi, akiwa na buku milionea na trendi, au sawa bana, popote ana trendi. Umenyelewa? Ana baya yule mwamba. Kama ana trendi mpaka anadaiwa, baba tumekuvulia kofia. Mimi ana trendi kwa sababu ya kazi tu. Au sio bana? Lakini mwisho wa siku ana trend kwa sababu ya madeni. Wewe mtu muogope. Makampuni makubwa yatamfuata Harmonize, bana njoo tufanyie kazi, kumbe kidume bana. Makampuni yanahitaji vitu kama vile. Sasa je, kwa hiyo mwisho wa siku hao ambao wamepromote hichi kitu wamempiga chura teke.
Hizo ni comment za watu hizo.
Nikwambie kitu. Kwa hatua Harmonize iliyofikia, sawa bana. Hivi vitu hivi vinavyozushwa hivi, sawa bana. Inaonekana kabisa Harmonize ni bonge la msanii. Umeelewa? Kwa hatua jinsi gani Harmonize anavyoenda kwenda na upepo wake na muziki wake, au sio bana? Harmonize atakuwa tumvulie kofia. Deni ana trend. Jamani, deni, yaani deni anadaiwa alafu mitandaoni una trend.
Wengi wameona kama kitu hiki kinaenda kumshusha Harmonize kwenye muziki.
Ina maana kudaiwa, ina maana mimi nikidaiwa mimi brand yangu inashuka. Ukidaiwa brand inakuwa juu babu. Babu vipi? Ndio maana mkwambia makampuni Harmonize atamfuata bana wewe. Hebu njoo uchukue hela nyingine huko. Au sio bana, njoo uchukue 300, njoo uchukue 200 huko kwa sababu ya brand.
Kwa hiyo hapa hawezi kuyumba.
Mwenyewe sijui. Hata siku moja. Ndio maana ukiwa baba mwenye nyumba kudaiwa lazima na yani ukiwa baba mwenye nyumba kudaiwa lazima. Kwa sababu gani? Kama usipodaiwa watoto hawalengi choo. Si ndio? Mao utarudi kweli kazini, pesa hamna, utafanyaje? Mangi yuko pale na mchele, ana unga, ana mafuta, ana nyanya, yuko na jirani, lazima nikachukua watoto waende choo. Kwa hiyo kudaiwa kwa Harmonize kwangu mimi respect, kwa sababu mfanyabiashara yoyote duniani lazima udaiwe. Sawa bana. Na kwa nini Harmonize anadaiwa kipesa kidogo tu kimekuwa trend nyingi? Kuna shida gani hapa? Ndio mjue kabisa Harmonize ni bonge la msanii kwa sasa. Hata yani Harmonize leo hii, si ndio bana? Yaani sijui nikwambiaje sijui. Umeelewa? Kama huyu mwanaume deni ana trend, vitu vingine vinaendaje? Tuzungumzie masuala ya ujana bana. Au sio bana? Lakini masuala ya deni hatuna pointi ya msingi hapa ya kuzungumza kwenye media. Sawa bana? Mwanaume yeyote duniani kama mfanyabiashara lazima udaiwe.
Harmonize kwamba amewekwa kwenye kibano baada ya hiyo benki, maana yake kwamba benki zingine zitaogopa sasa kumkopesha Harmonize kwamba anakuwa si mlipaji deni kwa wakati. Unaizungumziaje hiyo?
Kwamba mwamba sio mwaminifu.
Yes.
Sasa hivi ukienda kwenye simu, sawa bana?
Kila mtu ana benki yake na anakulazimisha ukope. Hivi unajua sasa hivi benki zinakulazimisha kukopa, unafahamu swala hilo? Simu ninayo hapa. Mimi nikisema nianze kukopa basi hivi niondoka na milioni 4 hapo kwenye simu yangu. Umeelewa sijui? Alafu bila vigezo na masharti kuzingatiwa. Umeelewa sijui? Kuna vitu vidogo vidogo tukiviweka sawa. Ndio maana nimekwambiaje? Ukienda kuoa mwanamke, sawa? Unaulizwa hivi, Uzuri-Tv unadaiwa? Ukisema udaiwi mke umpate. Wanakuambia wewe tuache kidogo. Kwa nini maana yake? Maana yake mtoto wao ataana njaa, sawa? Kwa hiyo benki zitamfuata Harmonize, sawa? Kwamba wewe kweli ni brand. Umenyelewa sijui? Niko hapa kwa sababu ya point hiyo, kwamba Harmonize ni brand kubwa, ni msanii mkubwa. Kama deni lake tu ile hapa watu wamelizusha toka na 2019 na kuja kutrend na 2024, benki lazima zimfuate ili kwa sababu ya kupromote biashara zao, kwa sababu tayari Harmonize anajiweza. Kama deni ana trend, sio kazi. Deni. Mwanaume anadaiwa ujue, alafu ana trend. Hata mimi ningekuwa na benki yangu ninakufuata Uzuri-Tv na kwamba njoo chukua pesa, endelea kubrand biashara. Ndio mwanaume. Na kama hela yenyewe unadaiwa benki, unadai kimbisambisa tu mmoja mtaani, benki nimeenda mimi kwa maono yangu, nimesaini pale, nimechukua mkwanja, wananidai mimi kidume. Kama sio daiwa, mimi sio kidume, nitakuwa na shida mimi kwenye biashara zangu. Na hamna mfanyabiashara yote duniani asivyodaiwa, kwa sababu lazima uchukue mali kwa malikauli kwa Wahindi, hata hizi ndege, mabasi, mahoteli, manini manini manini, sometimes benki inakuja. Uzuri una eneo hili. Sawa bana? Sisi tunataka tuweke hapa kitu cha biashara ghorofa tatu. Ila pasenti zetu kuna 100%, wewe utachukua kwamba wewe utachukua 60, sisi tutachukua 40. Umeelewa sijui? Benki yao wewe weke pesa. Umeelewa sijui? Baada hapo biashara iende. Sawa? Na tunaona hivyo vitu. Sawa? NMB hivyo hivyo na kwamba shige meneja Dingano, wewe una eneo zuri. Ili eneo wewe kuhudumia uweze. Acha tujenge hapa kampuni. Sawa bana, hii kampuni tutajenga sisi kwa pesa zetu. Ila kwenye 100% wewe zako 40, sisi 60. Mimi naanzaje kukataa?
Ila wanasema kwamba Kajala pamoja na mwanaye wamehusika sana kuzitumbua hizo fedha na mwisho wa siku wamemwacha Harmonize kwenye madeni makubwa. Unalizungumziaje hilo pia?
Nimekuambia hivi na 2019 unakumbuka Harmonize ipo wapi?
Alikuwa na Kajala.
Alikuwa na nani?
Kajala.
Na Kajala. Harmonize mndewa adaiwa nini? Sawa. Okay. Tufanye Harmonize ameenda kuchukua pesa ametumia na Kajala. Nenda akachukua wewe, alafu utumie na mkeo. Uone kitachotokea. Bakhresa aka Jeshi Tembo ameenda benki amechukua pesa. Hizo mnazoziongea nyinyi hizo. Tufanye ametumia na Kajala. Nenda akachukue wewe.
Kununua Kajala 1 and 2.
Kajala 1 na Kajala 2 hazihusiani na hela. Kajala 1 na Kajala 2 zimenunuliwa kitambo. Sawa? Kabla hii kitu.
Kajala 1 and 2.
Kajala 1 na Kajala 2 zimenunuliwa kitambo. Alafu Mosaki nyongee Kajala 1 na Kajala 2 pesa itokea wapi? Na mpaka mara ya mwisho mwenyewe aliojiwa akasemaje? Kama kumbukumbu.
Hebu ngoja kwanza, hebu nyosha maelezo hapa.
Maelezo gani?
Zile ndinga za Kajala 1 and 2 zilipatikana kwenye mfumo wa hii pesa ama kuna system ilitumika nyingine?
Sasa wewe unakuja kwenye kwenye deni. Sawa bana. Haya, tufanye Kajala 1 na Kajala 2 alikopa. Yaani tufanye hivyo. Kulikuwa na kosa gani? Au kulikuwa na shida gani? Yes, mfanya biashara.
Kajala 1 and 2.
Kwani wewe unavyoamini mpaka sasa hivi kwamba hata kama zile mali ambazo anazo Harmonize, wewe unaamini kabisa kwamba ni cash? Si mfanya biashara babu. Sawa, anafanya kazi kuna platform tofauti, ana biashara nyingi, sawa, yeye mwenyewe brand ya kujitengenezea tosha. Sasa kwa nini asiende kukopa pesa? Yaani yeye ana milioni 300, kwa nini asiende kuchukua milioni 300 zingine? Mipango yake itaenda sawa. Wewe unafikia ile mandinga yote bei gani yale? Babu vipi? Sikiliza. Kama kweli wewe kidume unajitambua, sawa bana, Mwenyezi Mungu akakupa upeo wa kukupa utajiri na pesa, sawa bana, mikopo ni sehemu za kawaida. Na mikopo sio misemo ya kawaida, hadi familia zinasoma kwa mikopo. Wewe unafahamu swala hilo? Tulia kwanza. Sawa. Unajua familia kubwa zinasoma kwa mikopo, watoto wao. Yaani mtoto anasoma mpaka anamaliza. Akishamaliza, sawa bana, akishafaulu vizuri, ndo baba anaanza kuchambua kuanzia mwaka wa kwanza mpaka wa mwisho kumlipia mtoto wake na analipa. Asipofaulu vizuri analipa nusu. Wewe unafahamu swala hilo?
Ngoja kwanza.
Oya babu vipi nyinyi?
Nataka tumalize kwa hivi.
Harmonize, umetisha sana mwanangu.
Hebu nataka umpe neno moja Baba Levo. Baba Levo kauli yake kwamba Harmonize alikopa pesa akanunua renji. Baba Levo unamzungumziaje?
Baba Levo mapua kama mimi. Sawa bana, anavyosema Harmonize anadaiwa. Sawa bana, anataka tuzungumze mengi kuhusu kile kijumba anachokitengeneza au tuzungumze pesa imetoka wapi? Au nizungumze benki gani kaenda kuchukua hiyo pesa? Kwa hiyo kama una trend ki media au sio bana, social media na content nini fresh, lakini Baba Levo ningesema nizungumzia kwake hapa hadi kile kibanda anachokitengeneza pale kile, au sio bana? Mwenzake Mwijaku alivyotengeneza nyumba alipost. Mwijaku amekuja kutupostia nyumba imefanyaje? Imeisha, sawa bana. Lakini yeye hajiamini. Tunajua hadi benki alienda kuchukua pesa wapi. Benki hizo tatu. Hamna gari pale hata moja Harmonize amenunua 2019 pale.
Zote mwaka jana.
Zote mwaka jana mwaka juzi. Sawa. Hiyo pesa mwaka gani? Hiyo pesa ni pesa ya mwaka na 2019 tunazungumza hapa.
Kwa hiyo 2019 Harmonize alikuwa bado hajajipata.
Sawa.
Kwani kujipata maana yake nini? Kujipata Harmonize amejipata long time ago. Hata ni 2019, kwani kajaa sasa kajaa wana kajaa tu. Hujajipata wewe mwanaume? Au sio bana? Na yule mtoto wake tukamfungulia duka. Kashajipata long time ago. Umesoma sijui.